Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo leo vimetokea huko mtandaoni bwana ni kufuatia kwa kutemana kwa Harmonize na mpenzi wake. Kama unavyoelewa kwamba Konde Boy bwana alikuwa katika mahusiano ya muda mrefu na mrembo Poshy Queen, lakini mambo yameisha. Tunaweza kusema kwamba bwana, hii issue inaonyesha wazi kabisa kwamba kitumbua kimeingia mchanga kutokana na kwamba mahusiano haya yanawezekana yakawa yamevunjika, lakini sababu bado hatujafahamu exactly kwamba nini ambacho kimepelekea Harmonize na Poshy Queen kuachana. Hawa wameanza mahusiano tokea mwaka jana mwezi wa 11 na huu ni mwezi wa 10. It means kwamba hata mwaka hawajatimiza. Umeona? Na ni jambo ambalo kiukweli linasikitisha, na tulikuwa tunawaona kwamba ni moja kati ya couple ambazo zinaonyesha wazi kwamba zilikuwa deep in love. Eh? Lakini kilichotokea hatujajua ni nini, na hii sio mara ya kwanza wawili hawa Hii sio mara ya kwanza wawili hawa bwana kutengana. Hii ni mara ya pili sasa hivi tunaona kwamba wameamua waweke mambo bayana kwamba kila mtu amechukua 50 zake. Maana mara ya kwanza bwana ilikuwa ni siku moja baada ya siku ya Yanga Day. Maana siku ile pia tulishuhudia kwamba Harmonize aliamua kuposti, sorry, Poshy aliamua kumunfollow Harmonize na Harmonize naye pia akamunfollow Poshy, na sababu zikawa ni nyingi, lakini at the end of the day wakaja wakaweka wazi kweli walikuwa wamegombana, lakini wakaja wakarudiana na maisha yakaendelea na wakawa katika mahusiano kwa muda mrefu kidogo mpaka sasa hivi. Umeona? Sasa siku ya jana ndio tulipata hizi habari kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kuona kwamba kila mmoja amemunfollow mwenzie, na watu wengi sana wakawa wameanza kuona kama vile ni utani, ni speculation, ni zikawa ni nyingi kwamba huenda Harmonize bwana anatafuta kiki kwa ajili ya kuachia kazi mpya, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba ni kwa mwezi uliopita Harmonize hakuachia ngoma hata moja. Mwezi Septemba wote hakuachia ngoma hata moja, kwa sababu ule mwezi Septemba yeye aliondoka, alienda zake Canada kufanya show na alikaa huko Canada kwa muda wa wiki 3. Umeona eh? Kwa hiyo hakupata chance kabisa ya kurekodi, kupromoti na kuposti ngoma mpya. Kwa hiyo hakuwa ameachia ngoma, na hata mwezi huu hapa wa 10 nao pia ndo umeingia mpaka sasa hivi hapa tarehe 4 hii bado hajaachia ngoma yoyote. Kwa hiyo wadau walivyoona kwamba kumeanza kuwepo na fukuto la hapa na pale, basi moja kwa moja watu wakawa wameshaelewa kwamba huenda Harmonize anataka ku release track mpya, na ndio maana ameamua kufanya hivyo, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba kwa sasa hivi hapa bwana upepo upo kwa Diamond kutokana na skendo ya P Diddy imemfanya Diamond amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanafuatiliwa zaidi hapa Tanzania bwana, kutokana na hiyo issue. Umeona bwana, kwa hiyo Diamond bado ana trend sana Instagram mpaka sasa hivi bwana, lakini Konde kidogo amekuwa hana matukio mengi, vituko vituko, vibweka, vihoja, mbwembwe za hapa na pale zimekuwa zimepungua sana, kupelekea trending topics kumuhusu Harmonize zimekuwa ni chache, lakini hii hapa naona huenda inaweza ikarudisha tena upepo kwa Konde Boy, ndio maana wadau wakahisi kwamba labda hawa wawili bwana wanataka kuachia kazi mpya, kwa hiyo hii hapa wanaitumia kama trick ya kutrend. Umeona eh? Lakini kuna wadau wengine wanasema kwamba ni kweli Konde inasemekana kwamba amepata mpenzi mwingine za ndani kabisa. Tumesikia kwamba Harmonize bwana ana bebe mwingine ambaye na yeye ana bonge moja la shepu, lakini bado haijawa confirmed na si wenyewe ndo kwanza tunalifuatilia swala hilo. Lakini pia habari nyingine ambayo tumeisikia kuhusiana na kutengana kwa hawa wawili ni kwamba inasemekana kwamba La Bianca, msanii kutoka magharibi mwa Afrika, anafanya vizuri sana. Inasemekana kwamba bwana alikuwa kama vile analeta mazoea na Harmonize. Kwa hiyo kuna wadau wamesema kwamba huenda wivu ndio ukawa sababu ya Harmonize na Poshy kuliana mabuyu, kumpiga kila mtu kumpiga mwenzie kufuli, labda ni kutokana na wivu wa mapenzi, kwamba Poshy amejisikia wivu baada ya Harmonize kutumiana "I love you, I love you" na La Bianca, na ikapelekea kugombana na mpaka kila mtu akamwunfollow mwenzie. Lakini hili swala bwana, kwa siku hii ya leo, habari ambayo tuko nayo ni kwamba hii issue inazidi kuonekana kwamba inazidi kuwa serious kadri ya siku inavyozidi kwenda, kwa sababu kwa siku ya jana ni kwamba tu aliishia hapo kwamba kila mtu aliamua kumunfollow mwenzie, lakini leo hii bwana wame take one step ahead, wameongeza tena kitu kingine, ni kwamba kila mtu amefuta picha za mwenzie katika ukurasa wake wa Instagram. Umeona eh? Kwa hiyo hii inazidi kutupa proof kwamba huenda hili swala likawa ni real, kwamba kweli Konde Boy bwana ameamua kutengana na Poshy Queen. Ni kitu ambacho kinasikitisha kiukweli, kwa sababu ukizingatia bwana, watu wengi sana walikuwa wanapenda sana hii couple, na hata hivyo Harmonize alikuwa anaonekana akiwa na furaha sana kipindi ambacho yupo katika mahusiano na Poshy Queen. Sasa hatujajua sababu halisi iliyopelekea haya yote yatokee ni nini, lakini pia watu walikuwa wameshaanza kumpenda Poshy kutokana na kwamba ameonekana ni mwanamke ambaye ni very smart, kutokana na interview ambayo Clouds alizungumza vitu fulani hivi ambavyo vilikuwa ni deep na wadau wakajua kabisa kwamba okay, Poshy ukiachana tu na kwamba ni msichana mwenye muonekano mzuri na shape na nini, lakini pia ni mtu ambaye ana critical thinking yake iko juu, thinking capacity ya bibie Poshy iko juu sana. Kwa hiyo hapa bwana, tuko na page mbalimbali zimekuja kuripoti zaidi kuhusiana na swala hilo, akiwa ameandika hapa. Kwa mfano, kuna page amesema kwamba bwana, ukiachana na stories za penzi la DDG na Halivi kuvunjika, rais wa Wambea kupitia kwa snitchi wake mzuri mzuri ametoa kodi kuwa kuna uwezekano mkubwa kwamba penzi la Konde Boy Harmonize na Poshy Queen limevunjika Mixer kubonyezana kitufe cha kuunfollow kwenye peji zao za Instagram, ikiwa ni chanzo bado hakija, ikiwa chanzo kinatajwa kwamba ni Kajala. Umeona bwana, kwa hiyo unaambiwa kwamba kuna possibility kubwa kwamba hii ni habari nyingine mpya kabisa, kama nilivyokuambia kwamba mambo ni mengi yamekuwa yakizuka, kama nilivyokuelezea kwamba kulikuwa kuna huyo La Bianca ambaye alikuwa anaonekana kama vile wako interested, yani Harmonize yuko interested na La Bianca, La Bianca yuko interested na Harmonize. Kuna hiyo story ya kusema kwamba kuna story nyingine kibao ambazo watu wamekuwa wakisema kwamba ni sababu ambazo zimepelekea Harmonize na Poshy Queen kutengana, lakini hii mpya ni kwamba Kajala inasemekana ndiye ambaye ameyasababisha haya yote. Kwa hiyo bwana, wadau huko mitandaoni wamelipuka nayo hiyo, wameseleleka nayo moja kwa moja. Kwa hiyo Kajala sasa hivi ndo ametajwa kwamba ndio mtu aliyetajwa hapa, suspect mwingine ambaye ametajwa kuvunja penzi la Harmonize na Poshy Queen, unaambiwa kwamba ni Kajala. Kwa hiyo hapa kuna page ameandika kwamba Bibi Hamira, Hamira huyu nadhani ni mtoto wa Marioo na Paula. Anamwambia Bibi Hamira bwana kashafanya ya kwake huku sasa, si nilisikia kuwa alikuwa anadanga la Kichina, ndio maana kila siku alikuwa na maudodo wanakula mchemsho ya nyoka. Snap zake zote yupo huko China kila kukicha, ila bora arudi kwa Makonde, walikuwa wananoga sana, walikuwa wananoga sana. Mimi home girls wangu achanishe achanisha achanisha achanisha. Kuna mtu ameandika hivyo, okay. Lakini hapa kuna peji nyingine wamekuja wameelezea the same thing kwamba Poshy bwana aondosha picha zote za Konde katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia vile vile ameamua mtwange block. Wanakuambia kwamba bwana, huenda mambo yakawa si shwari kwenye penzi la Harmonize na Poshy Queen. Hii ni baada ya mwanadada huyo kuondosha picha zote za sura ya Harmonize katika mtandao wake wa Instagram na kumpiga bloko, huku kukiwa bado hakuna taarifa rasmi juu ya mahusiano yao. Hii si mara ya kwanza wawili hao kuonekana wakiwa hawako sawa, hasa kwenye mitandao ya kijamii kuwa hapo awali pia walishawahi kuonekana hivyo na baadaye wakaja na project ya pamoja ya kampuni ya kubeti. Lakini pia vile vile endelea kutufuatilia bwana, tutazidi kukupa habari zaidi kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea, kwamba tutafuatilia kwa undani tuweze kujua kwamba kweli ni Kajala ndo anahusika, kwamba Konde anataka kurudiana na Kajala au la. Lakini pia vile vile weka maoni yako katika comment section, katika comment section hapo chini tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.